Lakini timu haichezi vizuri.
Haichezi vizuri.
Baadaye ikaja akaanza kupata suluhu. Na suluhu maana yake indicator yake ni nini? Kama ni graph ilikuwa inakwenda juu, sasa inaanza kushuka.
Ngoma inashuka namna hii.
Sasa inashuka, imeshuka kwenye suluhu, baadaye itakuja itashuka kwenye sare 1-1, 2-2, 3-3, baadaye itashuka, unaanza kupoteza.
Kupoteza. Okay.
Kwa Pamba Jiji, Pamba Jiji tunaona toka arejee ligi kuu Pamba Jiji hajawahi kuwa kikwazo kwa Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Tunaona alipata matokeo kwa Bandari. Ukiangalia Bandari na Dar es Salaam Young Africa kwa kila kitu Yanga anaonekana yuko juu.
Yeah, Yanga anakuwa juu, ni kweli.
Kipimo halisi kilikuwa mbele ya Simba Sports Club ambaye amekuwa amepata matokeo kwake mara nyingi zaidi, lakini amekuwa ni kipimo kwake kuonekana kwamba yuko imara kiasi gani. Tulianza kuona sasa namna ambavyo Simba hawakuwa vizuri kwenye kutumia nafasi na ndio maana hawakuweza kupata ushindi siku husika, lakini Yanga kwa kutumia nafasi iliweza kuwaondosha na ushindi.
Yeah. Okay. Yes.
Vipi ukuja kukutana na mpinzani mgumu zaidi ambaye hata hiyo nafasi ambayo unaitengeneza huwezi kuipata?
Yeah.
Kwa hiyo hiki ni kipimo sahihi kabisa kwa Romain Folz kuonekana kwamba mbinu zake zinakwenda kuonekana kwamba si chochote si lolote.
Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu? Hivyo ndivyo ambavyo tunasalimiana baada ya kushuhudia mchezo kati ya Yanga dhidi ya TRA United kukamilika kwa suruhu ya kuto kufungana, Yanga bila, TRA United pia hawajapata kitu. Dakika 90 hizi zimekwenda kumpatia mwalimu Romain Folz suruhu ya pili mfululizo. Ikumbukwe mchezo wa mwisho Yanga alicheza pale mkoani Mbeya dhidi ya Mbeya City wanakoma kumwanya, na pia alilazimishwa suruhu ya kuto kufungana. Je, na sare hii ambayo umeipata leo kitaalamu imekaaje na inaenda kuibua nini? Ukiweka mbali yale maneno maneno ya kwamba hatufai hatufai kutoka kwa wanachama na mashabiki wa klabu hiyo. Niko hapa Steven Mapundo na kwenda kusikia mengi na mazuri. Mapundo, uko vizuri bro?
Mimi niko vizuri.
Romain Folz amelazimishwa tena suruhu ya kuto kufungana. Dakika 90 zimetamatika, ngoma bila bila. TRA kwa maana ya zamani walikuwa wanaitwa Tabora United, Young Africans bila bila.
Tabora United. Yeah.
Hii inaashiria nini kwa kocha Folz ambaye amekuwa na pressure kweli kweli ya kubaki ama kuondoka ndani ya kikosi hicho cha Young Africans?
Hii ni kaa la moto ambalo linampalia Romain Folz.
Yes.
Na mpira ni mchezo wa wazi.
Okay.
Mpira ni mchezo wa details and data. Na hapa tunakwenda kumclarify Romain Folz anakwenda kufeli katika klabu ya Yanga, kwa maana ya kwamba watu walipokuwa wanasema kuwa hana mchezo mzuri walikuwa wakiwa wanaona mbele inakuwaje.
Okay.
Mwanzoni alikuwa anashinda lakini timu haichezi vizuri.
Haichezi vizuri.
Baadaye ikaja akaanza kupata suluhu. Na suluhu maana yake indicator yake ni nini? Kama ni graph ilikuwa inakwenda juu, sasa inaanza kushuka.
Ngoma inashuka namna hii.
Sasa inashuka, imeshuka kwenye suluhu, baadaye itakuja itashuka kwenye sare 1-1, 2-2, 3-3, baadaye itashuka, unaanza kupoteza.
Kupoteza. Okay.
Kwa hiyo na ukiangalia Mbeya City walikuwa wagumu kwa Yanga, Tabora United walikuwa wagumu kwa Yanga, ambao hao wagumu sasa kinakuwa kipimo cha kocha.
Okay.
Na ukiangalia kipimo ambacho kilikuwa kimempa aueni alipokwenda kucheza na Simba, aliweza kupata ushindi wa goli 1. Na ingawaje ushindi ulikuwa wa malalamiko mengi kweli kweli.
Yes.
Na ukiangalia baada ya hapo wagumu wote ambao anakutana nao sasa tunaanza kuona sasa maji na mafuta vinajitenga.
Vinaanza kujitenga, very sure.
Alipata ushindi kwa Pamba Jiji. Pamba Jiji tunaona toka arejee ligi kuu Pamba Jiji hajawahi kuwa kikwazo kwa Dar es Salaam Young Africa.
Yeah.
Tunaona alipata matokeo kwa Bandari. Ukiangalia Bandari na Dar es Salaam Young Africa kwa kila kitu Yanga anaonekana yuko juu.
Yeah, Yanga anakuwa juu, ni kweli.
Haya, kipimo halisi kilikuwa mbele ya Simba Sports Club ambaye amekuwa amepata matokeo kwake mara nyingi zaidi, lakini amekuwa ni kipimo kwake kuonekana kwamba yuko imara kiasi gani. Tulianza kuona sasa namna ambavyo Simba hawakuwa vizuri kwenye kutumia nafasi na ndio maana hawakuweza kupata ushindi siku husika, lakini Yanga kwa kutumia nafasi iliweza kuwaondosha na ushindi.
Yeah. Okay. Yes.
Vipi ukuja kukutana na mpinzani mgumu zaidi ambaye hata hiyo nafasi ambayo unaitengeneza huwezi kuipata?
Yeah.
Kwa hiyo hiki ni kipimo sahihi kabisa kwa Romain Folz kuonekana kwamba mbinu zake zinakwenda kuonekana kwamba Si chochote si lolote. Ni kweli kwamba TRA sio timu ya kuibeza kwa sababu kuna akina Lusajo kule, wachezaji ambao wana experience kubwa ndani ya timu ya Simba Sports Club, wamecheza klabu kubwa nchini Tanzania, lakini pia wameweza kuwa washindani wakubwa sana katika ligi yetu ya Tanzania. Lakini bado unaiona kwamba Dar es Salaam Young Africa ina kila sababu ya kuweza kupata matokeo mbele ya TRA United, kwa maana ya kwamba ukiangalia profile za wachezaji waliopo, Musa Balakonte hajaondoka ndani ya klabu ya Yanga. Ukiangalia Maxi pia Nzengeli ni mchezaji ambaye Andy Bobwa yupo, ukimwangalia Max Nzengeli nimeshamtaja yupo, umeona.
Yupo Andy Boyeli pia yupo, Maxi pia Nzengeli yupo.
Kwa hiyo hawa ni regular starter ndani ya timu ya Dar es Salaam Young Africa. Unashindwaje kuweza kutengeneza mazingira ya kuweza kupata matokeo?
Na hata hivyo Mapunda kwa Yanga hii sidhani kwa namna ambavyo wamesajili na wachezaji ambao walikuwa nao msimu kabla msimu huu, inapaswa kusema labda tunapata sare ama tunafungwa kwa sababu fulani hayupo.
Hayupo, haiwezekani
Hizo ni changamoto ama ni sababu ya timu ndogo Lakini timu kubwa kama Young Africans inapocheza na timu daraja la kati kama TRA, mara nyingi tunatarajia kuona kandanda safi na matokeo mazuri kwa upande wao, ijapokuwa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, yoyote anaweza kuadhibiwa.
kabisa. Ni mchezo wenye matokeo ya kusikitisha, ya kustaajabisha, lakini huwezi kuileti Yanga pamoja na TRA kwa squad ambayo imebakia kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africa ukasema kwamba hawezi kupata matokeo.
Yes.
Hii ni kitu ambacho kinampalia makaa zaidi Romain Folz kwamba katika mbinu zake anapokutana na mpinzani ambaye ni mgumu zaidi, basi inawezekana ikawa ni ngumu kwa upande wake kupata matokeo. Ligi ya Tanzania kwa sasa imeimarika kwelikweli. Wewe umewaona wapinzani wa Yanga, umeiona JKT Tanzania. Yaani ukianza kuhesabu watu ambao waliweza kuipa ugumu Dar es Salaam Young Africa, unahitaji JKT Tanzania kwa maana kwamba alimpa alama 4 pekee Yanga.
Ndio.
Kwa maana ya kwanza alipata alama 3, lakini ya pili alama 1.
alipata alama 1.
Ukija ukaangalia mpinzani wa pili ni Azam, waligawana alama. Huku alichukua 3 na kule alichukua huyu mwenzake akachukua 3.
Akachukua 3.
Ukija mpinzani mwingine ambaye alikuwa ni mgumu zaidi ni Tabora United ambaye hao nao pia waligawana alama 3 kwa 3.
Ndio.
Sasa na katika ligi toka ianze bado hajaanza kuumega mkate katika maeneo magumu, yani katika kuula mua bado hajafika kwenye fundo. Vipi akianza kugusa kwenye fundo? Vipi akimgusa Florent Ibenge itakuwaje kwa Azam sasa hivi? Vipi akija akimgusa Dimitar Pantev ambaye pia ni mpinzani wake wa jadi, ni dabi ya Kariakoo hii, itakuwaje akija kumgusa kocha ambaye ameishi kwenye viunga vya Jangwani kwa muda mrefu, Miguel Gamondi, Singida Black Star, itakuwaje?
Miguel Gamondi kutoka pale Singida Black Stars,
Vipi akija akimgusa nani Ahmadi kutokea pale JKT Tanzania itakuwaje? Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kuna namna ambavyo kama ukiangalia mpira kwa jicho pevu unakuja kuona kwamba Yanga inaweza ikapata wakati mgumu endapo ikija kukutana na wapinzani wagumu wa staili hii, kama itakuwa inacheza kwa staili ambayo inaicheza kwa sasa bwana Sisco.
By the way, hivyo ndivyo ambavyo tunazichambua dakika 90 kati ya Yanga na TRA United, dhamani Tabora United, kutamatika kwa kulazimisha suruhu ya mabao, yani hawakufungana. Nipata vizuri eh? Dakika 90 zimekwenda kuamua hivyo suruhu ya kuto kupatikana mabao, yani bila bila. Hii inaonyesha wazi kwamba Folz hatoshi, na kwako unaunga mkono asilimia ngapi kwa trendi hii ya matokeo, labda Folz kuondoshwa ndani ya kikosi cha Yanga, kwa sababu wadau walishaanza kusema timu icheze vizuri alafu unapata matokeo. Tafsiri yake una uwezo mkubwa sana wa grafu yako kushuka, kwa sababu ucheze vizuri unapata matokeo. Inafika wakati utacheza vizuri unapata sare, au utacheza vizuri unapata suruhu, au utacheza vizuri unafungwa. Ndio hii grafu sasa inakwenda kule wadau waliposema, kwa sababu sio ucheze vizuri.
Of course, na pia hii inategemeana na opponent ambayo unakutana naye. Umepata matokeo, ucheze vizuri, umepata matokeo dhidi ya nani?
Dhidi ya nani?
Rayon Sports. Ukiangalia Rayon Sports na ukiangalia Dar es Salaam Young Africa, angalia profile ya mchezaji mmoja mmoja kwa kila timu. Mchukue mchezaji wa huku afu mrelate na mchezaji wa huku.
Mpeleke huku, ndio.
Unakuja kuona kwamba Yanga profile kubwa wakapata matokeo.
Sawa.
Tunaondoka hapo, tunahama. Unakuja mechi ya pili dhidi ya nani? Dhidi ya Bandari. Achezi vizuri, kapata matokeo. Matokeo ya goli ngapi? Goli moja pekee, ambalo pia ukiangalia Kwa profile ya Bandari na Dar es Salaam Young Africa unaona si sawa.
Moja.
Utasema kwamba hii ni mechi ya kitamasha, ni mechi ambayo unataka kujaribu kila mchezaji uweze kuona, ni mechi ya kiburudani, ni mechi ya yani ni kama sikukuu. Sawa, tunahama hapo, tunakuja mechi za kiushindani dhidi ya Simba Sports Club. Simba Sports Club sasa tukaanza kuona maji na mafuta vinaanza kujitenga. Alipata ushindi wa goli moja, lakini ni kwa sababu ya uzoefu pamoja na kuwa clinical finisher ya Pedro Pacome Zouzoua. Na kama asingekuwa na uzoefu wa kuweza kujiposition katika eneo lake ambalo aliweza kufunga goli lenye utata zaidi, ina maana kwamba ule mpira ungeweza kuwa na story tofauti mpaka leo hii. Ile mechi ingemaliza na story tofauti.
Sawa.
Tumeanza kuona ugumu ambao amekutana nao. Baada ya hapo anahama anakuja kukutana na mechi za kimataifa, ambapo mechi ya kimataifa hajacheza vizuri, ugenini anapata magoli matatu. Lakini katika magoli matatu hayo ambayo ameyapata, nafasi ambazo amezicreate ni nafasi 8.
Nafasi 8.
Anakuja kupata mabao matatu.
Matatu.
Kucreate nafasi 8, kupata mabao matatu, it means kwamba umekutana na mpinzani ambaye ni mwepesi. Kuna mpinzani ambaye unakutana naye una create nafasi moja ili uweze kutengeneza goli. Ukikosa hiyo nafasi moja, yeye anakuja na kuadhibu.
Na wewe utajutia baada ya mchezo kuisha.
Of course, of course. Baada ya hapo anakuja kukutana na mpinzani ambaye amepanda ligi kuu na ana historia ya kuleta ugumu kwa wakubwa, na huyo huyo pia ndiye ambaye aliweza kumuondosha mwana fainali mwenzake ambaye alicheza naye msimu wa mwaka juzi. Alicheza naye fainali Azam, yeye ndo alikuja kumuondosha Mbeya City, alikuja kumuondosha Azam katika michuano ya FA. Unakuja kukutana naye kwenye ligi akiwa amepanda ligi kuu baada ya kushuka misimu miwili nyuma.
Ndio.
Unakutana naye ukiwa katika uwanja wake wa nyumbani, unatoa suluhu ya kuto kufungana na aina ya mpira wake ambaye ni mpira mgumu.
Kufungana.
Na hapo bado hujakutana na watu wa Pila Gwaride, wakina Tanzania Prison ambao wao pia katika uwanja wa Sokoine pia sio wepesi wepesi. Kwa hiyo tunatoa alarm kubwa kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Kadiri unavyozidi kwenda, intensity ya ligi inazidi kupanda.
Inazidi kupanda.
Vipi joto likiwa kali zaidi, unapokuja kukutana na mpinzani ambaye ni mgumu zaidi, nini ambacho kitakuja kutokea? Hili ndio ambalo la kuweza kuliangalia zaidi kwa Romain Folz. Kwa haya matokeo ambayo anayapata, aina ya matokeo ambayo anayapata, aina ya mchezo ambao anaucheza, trust me, akija kukutana na kocha ambaye yuko more compact, itakuja kumpa shida zaidi.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo Steven Mapunda anamaliza hapa uchambuzi mzuri baada ya TRA kulazimisha suluhu na wenyeji Young Africans. Na mimi sina la ziada, nikwambie tu nyuma ya kamera yuko Mwamba, si mwingine ni Yusufu Katalambula, mzee wa mambo vipi? Na sisi tuseme tukutane tena muda na wakati mwingine. Kwa heri.